Either Matiang'i will go there or if there is somebody he will detail to go and represent him officially now.
You are officially represented. Kuna wale baadhi ya ndani ya chama hicho cha Jubilee tumewaona katika mitandao ya kijamii wakisema kwamba endapo huu ushirikiano Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na chama chake cha Jubilee watafanya kazi na baadhi ya vinara wakiwemo Rigathi Gachagua na wengine, huenda wakaconsider kuondoka.
Kuna wale pia wamesema kwa vyama vingine ya kwamba vile vile kama vile ODM inasema kama mnaendelea kufanya kazi na UDA tutaondoka. Freedom of association. Hamna shida.
But wewe sasa kama katibu, mikakati gani unayo kuhakikisha kwamba hamna yeye mwenye anaondoka, mnabaki pale kuhakikisha?
Wewe unauliza maswali ambayo ni kinyume na katiba.
Ni lazima nikuulize manake
When you choose to get into an coalition, tukiamua kuingia Azimio, kuna wale hawakufurahia wakaondoka. Tukiamua kuingia kwa hii United, kuna wale hawatafurahia waondoke. Tukiondoka, kuna wale hawatafurahia waondoke. That is a decision. Na sasa Jubilee kuna organs about that will make those decisions. Unlike before, utaona tofauti sana. Lile liko mbele yetu saa hii la maana ni kwamba we are recruiting members, we are improving our structures, we have a presidential candidate we are selling, and we are dealing with issues. Yes.
Umewaona baadhi ya viongozi ambao walikwenda katika mazishi ya marehemu mkewe JM Kariuki Terry kuhusiana na mwelekeo ambao United Opposition inachukua na jinsi ambavyo wanaikosoa hii serikali. Ni kitu ambacho kauli yako kwanza, manake najua umewasikiza wakati ukiwa unasikiza taarifa hizi, ukosoaji wa serikali,
Wako na jukumu, kila mtu ako na jukumu ya kuikosoa serikali. Kwangu leo ukiniuliza, I will be talking about Bob Njagi. Our party leader was in Uganda today because of Bob Njagi and Nicholas. Na yeye amefanya bidii ya kuenda mpaka pale waachiliwe kwa sababu hakukuwa nia, hakukuwa sababu yote ya wale kushikwa kule. Na Bob Njagi mimi tumekuwa naye pale Kitengela, ni kijana ambaye anajihusisha part of the Gen Z demonstration na mambo ambayo afurahii. He is an activist. Na wewe unajua alifungiwa kule 39 days.
na serikali inasema ilitia juhudi.
Na ni sawa sawa, lakini vile tunajua ni kwamba our party leader made all those calls, na today he even went to Uganda. Na hilo ni jambo bado linafaa zaidi. Ukiniuliza, ningetaka kujua ni mambo gani walizungumza na Museveni. Hapo ndio pengine Wakenya wangefurahia kujua kama kweli, ngoja kidogo, kama kusema tujue kama kweli sisi kama Wanakenya tunaanza kuhofia yale yanaweza yakapatikana Kenya hii kulingana na vile tuliona Tanzania.
Now that umeileta
Na ilianza hivi tu pole pole. BCG akakuja hapa akarudishwa huko usiku. Tukaona opposition leader wa Tanzania wanatendewa vibaya. Our own opposition leaders wakienda Tanzania wakafukuzwa kule wakarudishwa kwa ndege. Haya mambo ni mambo na namshukuru our party leader kwa sababu amechukua hilo jukumu la kujaribu kuhakikisha kwamba demokrasia ambayo tulioko nayo East Africa haififii, na ni jambo lazima tuliangazie mapema, kwa sababu pia nilimwangalia Ruto alipokuwa anafanyiwa interview na Al Jazeera na aliulizwa maswali mengi but alikataa kabisa kuilaumu, even to condemn what
it's happening across East Africa.
Mama Samia alifanya hata East Africa. Na mimi nikaona kama ni mtu ambaye ni kama mtu anajitayarisha pia kutufanyia makuu wakati wa uchaguzi.